Kwa majina anaitwa Ntimbo Abdueli Mjema, ni meneja wa kiwanda cha QWIHAYA General Enterprises kilichoko mjini Mafinga. Leo hii tuna bonanza kama mnavyoona nyuma yetu, watu wakicheza mpira, lakini kubwa dhumuni la bonanza hili ni kuwajenga vijana kiafya, kushauriana, kukumbushana juu ya matatizo yanayotukabili kama vijana, na pia kujenga mahusiano. Kama mnavyoona leo tunacheza na timu ya Don Bosco Parish, na pia tumepata mialiko ya kucheza na timu nyingi kama Sawil na nyinginezo. Na huu ni mwanzo tu, lakini ni katika muendelezo wa hili mwakani au pengine katikati ya mwanzoni mwa mwezi wa sita tutakuwa na ligi. Ligi hiyo itakayoanza itahusisha timu ya kwetu ya QWIHAYA pamoja na timu zingine za mjini Mafinga. Kipekee ningependa kumshukuru mwenyekiti wa makampuni ya QWIHAYA General Enterprises Company Mr. Leonard Igaga Maenda QWIHAYA kwa kutuweza kutupa fursa hii kama vijana kuweza kushiriki michezo kama mnavyoona kwenye bonanza hili. Na pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fursa kwa wawekezaji wa ndani. Mpaka mnavyoona vijana sisi ambao tunacheza mpira huu tunafanya kazi kwenye viwanda vya wananchi wazalendo ikiwemo QWIHAYA General Enterprises Company Limited. Wito wangu kwa vijana ni kutokujihusisha na makundi maovu, kutokujihusisha na magenge ambayo yatawapelekea wao kuharibikiwa katika maisha.
Kwa majina naitwa Toba Mwinjuma Zaolo, ni mchezaji wa timu ya Parish. Tunashukuru tumeweza game salama, pia tumepata furaha kukutana na timu kama hii QWIHAYA kuweka bonanza. Kwetu ni changamoto na pia tunajuana mchezaji mmoja mmoja. Pia tunashukuru kukutana na hamasa kama hii. Inashawishi kufanya vitu vingi, watu wanaacha kufanya mambo mengine wanakuja kufanya mazoezi, lakini pia ni fursa kwa mchezaji mmoja mmoja mwenye uwezo binafsi. Kwa hiyo pengine kuna watu wamekuja kutuangalia hapa kuangalia vipaji vya watu. Kwa hiyo ni mojawapo ya focus ya mchezaji.
Naitwa Daniel Anyabwile, ni mfanyakazi katika kiwanda cha QWIHAYA kinachojishughulisha na uzalishaji wa nguzo za umeme. Tunashukuru kwa uongozi kwa kuweza kutuamini na kuweza kuturuhusu tuweze kushiriki katika hii game. Kupitia hili bonanza kuna vitu tumenufaika sana, hasa kiafya. Tumeweza kuonyesha uwezo wetu pia.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.